Sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu
وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatupwa ya
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo katika dini yetu, na tupo katika mambo ya swala. Katika vipindi vilivyotangulia tulianza kukumbushana kuhusiana na udhu, na udhu namna unavyokuwa na namna gani faida inapatikana wakati mtu anatawadha, na namna alivyotufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tulipomaliza katika udhu, tukaingia katika swala. Katika swala tukaanza na adhana na kukimu sala na faida zake. Na katika kipindi kilichopita tukaingia katika swala, tukakumbushana baadhi ya mambo ambayo ili Muislamu sala yake iwe sahihi awe chini ya kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ya kwamba swallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona nikiswali. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo mtu ambaye anataka sala yake iwe sahihi kama alivyoswali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama afanye mambo ambayo tuliyataja katika kipindi kilichotangulia. Ndugu zangu katika imani, kwa kukumbushana katika mambo ambayo mtu inatakiwa ayafanye ili sala yake iwe sahihi, kwa haraka haraka kukumbushana ambayo tuliyataja katika vipindi vilivyotangulia. Kwanza ni mtu kutawadha, na kutawadha tulikishaeleza namna gani mtu atatawadha, namna gani alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaonyesha kipengele kipengele, na kila kipengele tukakitolea dalili, ima ndani ya Qur'ani au katika sunna au hadithi za sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Baada ya kutawadha, tukasema jambo la pili ni mtu kuelekea kibla. Unaelekea kibla, na katika vipindi vilivyotangulia tulionyesha ikiwa mtu amefika sehemu hakuna kibla, hajui Alkaaba ipo wapi, namna gani afanye. Tukakumbushana baadhi ya mambo, kama utakuta kuna misikiti ya zamani imeelekea sehemu fulani, unaweza ukafuata, au kuuliza au kutumia vyombo vya kisasa vya kukuonyesha kibla, au kwa wale wataalamu wa kuangalia nyota. Almuhim, mtu ajitahidi, na kama atakosa kabisa hata wa kuuliza, basi atasali popote ambapo atadhani ya kwamba kibla kipo sehemu fulani. Baada ya kuelekea kibla, ndugu zangu katika imani, vile vile tukakumbushana jambo lingine, ni jambo la mbele yako uweke kiziwizi, ili mtu akitaka kupita asipiti mbele yako akaja akaharibu sala yako. Uweke uzio, ndugu zangu katika imani, uzio mbele yako ili sala yako isiharibiki. Na tukasema ya kwamba katika kuweka uzio, kwa kweli baadhi yetu tunafanya taksir, kwa kweli tunaghafilika, tunajisahau. Unakuta mtu yupo msikitini, mbele yake hakuna nguzo, lakini mtu anasali katikati, mtu mwingine anapita mbele yake. Kwa kweli sio vizuri. Yawezekana wewe ambaye unasali katikati, halafu mtu akapita mbele yako, ikawa ni sababu ya kumpatisha madhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, laiti angelijua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kusali madhambi anayoyapata, ingelikuwa ni kheri kwake asubiri mpaka huyo amalize kusali. Hata kama akisali kwa muda wa miaka 40 ndio atatoa salamu, wewe tu usimame umsubiri japokuwa kwa muda wa miaka 40. Ndugu zangu katika imani, jambo la kupita mbele ya mwenye kusali ni jambo la hatari. Watu wanapata madhambi, ndugu zangu katika imani. Tujitahidi sisi ambao tunaswali, au ndugu yangu ambaye unasali, usisali sehemu ambayo hakuna kitu mbele yako, usije ukampatisha mtu dhambi, tusije tukawapatisha wapitaji dhambi. Na vile vile wewe mpitaji, usiwe na haraka, pita mbele kule, pita pembeni mpaka upite mbele mwenye kusali. Vile vile hata haya makosa yanapatikana katika msikiti wa Maka na katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Japokuwa kweli kuna zahma, lakini utakuta mtu katika safu ya mbele kuna nafasi ya kupita, lakini anaacha anapita mbele ya mtu mwenye kusali. Kwa kweli sio vizuri ndugu zangu katika imani mtu kupita mbele ya mwenye kusali. Jambo lingine, umeshaweka sitra, sasa unatoa takbira. Ile takbira unafunga sala kwa kusema Allahu Akbar. Ukishamaliza kufunga sala, na tukaonyesha namna ya kufunga sala, mikono namna tatu ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tulieleza katika kipindi kilichotangulia. Na vile vile baada ya kufunga mikono inatakiwa uangalie chini, ile sehemu ambayo unasujudia, usi unaangalia juu au pembeni kama kichwa cha nyoka, ndugu zangu katika imani. Vile vile baada ya kuangalia chini unaanza na dua ya ufunguzi wa sala, na tukakumbushana zaidi ya dua moja ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna dua ambayo kaipokea Aba Huraira radhiallahu anhu, vile vile kuna dua ambayo kaipokea Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, vile vile kuna dua ambayo kaipokea Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, vile vile kuna dua ambayo kaipokea Aba Huraira, Aisha radhiallahu anha. Yani ni dua nyingi ambazo mtu unazisoma ule wakati wa kuomba, wa kumaliza kufunga mikono. Haya, tukakumbushana vile vile, ukishamaliza kuomba hiyo dua unaanza na a'udhu billahi minashaitani rajim na bismillahir rahmanir rahim, halafu unaanza kusoma alhamdu. Ukishamaliza ukifika wala dhalina unasema amin, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba Muislamu ataposwali Atapomaliza kusali akafika, yani akiwa anasoma akafika wala dhalin, aseme amina. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii amini yako na malaika mbinguni na wenyewe wanasema amina. Sasa zikikutana hizi amini mbili, amini ya duniani na amini ya akhera, basi huyu mwanadamu ambaye amesema amini wakati anasali, ile amini yake ikikutana na amini ya malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Allah, jambo la amin. Japokuwa baadhi ya misikiti, hasa misikiti ya maibadhi, unakuta imamu akisoma alhamdu wala dhalina, watu kimya, hamna kuitika amina. Lakini sheria, ndugu zangu katika imani, na ilivyopokelewa katika sunna ni kuitika amin, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha amana al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minahu wa ta'minu al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ataposema imam amin, basi na nyinyi mseme amin. Kwa maana sio kwamba imam ndo anaanza amin, akishamaliza ndio na maamumu anasema amin. Hapana, yani imamu akimaliza wala dhalina, anaposema amin, na sisi maamuma vile vile tunasema amin, kwenda sambamba. Kwa sababu mtu ambaye amini yake na amini ya malaika zikikutana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na mapenzi yake anamfutia madhambi yaliyotangulia. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo tulikumbushana, ikiwa mtu hawezi kusoma Qur'ani ndani ya sala, hawezi kusoma alhamdu, kwa maana kuhifadhi kwake kuna uzito, hawezi kusoma alhamdu wala sura yoyote, hata kul wallahu, hata inna atainaka, mtu hawezi kuisoma, hawezi kuhifadhi, kichwa chake ni kigumu. Tukasema mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwekea dawa. Tukataja hadithi ya Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika kitabu chake Musnad, na vile vile maimamu wengine akiwemo Dari Qutni na vile vile alimamu Hakim, kwamba bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi nikahifadhi Qur'ani. Qur'ani ya Rasulullah siwezi nikahifadhi. Sasa nitakuwa ninaswali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia awe anasema maneno yafuatayo. Maneno gani? Awe anasema katika sala yake, pale amefunga sala Allahu Akbar, yeye anakuwa anasema la subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Haya ndio maneno ambayo anasema mtu ambaye hawezi akahifadhi Qur'ani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, babu, bibi, haukusoma Qur'ani katika ujana wako, wawezekana hata ni kijana, lakini Qur'ani kwake imekuwa ni nzito, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwekea dawa. Jitahidi haya maneno uyahifadhi, ndiyo uwe unayatumia ndani ya sala yako. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Vile vile ndugu zangu katika imani, mtu umemaliza kusoma alhamdu, inatakiwa usome sura nyingine. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine katika rakaa mbili. Mfano rakaa ya sala ya alfajiri, zile rakaa mbili. Kwa ile rakaa ya kwanza anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine, na rakaa ya pili anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine, na vile vile siku za Ijumaa. Sababu ni rakaa mbili. Rakaa ya kwanza anasoma alhamdu na sura nyingine, rakaa ya pili anasoma alhamdu na sura nyingine.
Vile vile na katika sala za Idi, katika sala za tarawih. Kwa ile rakaa ya kwanza anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine. Lakini katika sala ya dhuhuri zile rakaa mbili za mwisho, hizi rakaa mbili za mwanzo anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine. Rakaa ya kwanza na rakaa ya pili anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine. Lakini zile rakaa mbili za mwisho, ikiwa mfano ni sala ya dhuhuri na sala ya alasiri, anasoma alhamdu peke yake. Na vile vile katika sala ya magharibi zile rakaa mbili za mwanzo anasoma alhamdu pamoja na sura, lakini ile rakaa moja ya mwisho anasoma alhamdu peke yake. Na vile vile katika sala ya Isha zile rakaa mbili za mwanzo anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine, na zile rakaa mbili za mwisho anasoma alhamdu peke yake. Katika baadhi ya riwaya, mfano Sheikh Al-Albani rahimahullahu alieleza katika sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna baadhi ya nyakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi rakaa mbili mbili za mwisho wakati mwingine alikuwa anachelewa, kwa maana wakati mwingine alikuwa akisoma alhamdu anasoma na sura nyingine fupi. Kwa hiyo hali zote mbili zinaruhusiwa kwa Muislamu. Wanachuoni rahimahullahu wakakusanya baadhi ya sura ambazo alikuwa anazitumia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika sala. Mfano katika hadithi ya Abi Qatada, huyu ni sahaba mtukufu radhiyallahu anhu arda, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasoma katika rakaa mbili za mwanzo katika sala ya dhuhuri, anasoma alhamdu pamoja na sura. Hizi sura zilikuwa ni ndefu, na vile vile katika zile rakaa mbili alikuwa anasoma alhamdu peke yake. Wakati mwingine katika sala za siri, mfano sala ya dhuhuri, sala ya alasiri, rakaa moja ya magharibi ile ya mwisho, na zile rakaa mbili za isha, wakati mwingine alikuwa anapandisha sauti hadi watu wa safu ya nyuma wanasikia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma. Kwa hiyo ni sunna, ndugu zao katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivi, anawafahamisha maswahaba radhiallahu anhu ya kwamba inaruhusiwa mtu kusoma. Mfano ikiwa ni sala ya magharibi, rakaa ya kwanza na rakaa ya pili mtu anasoma kwa sauti. Hasa ile rakaa ya tatu, rakaa moja, kwa sababu imamu anasoma siri, mtu anaweza kajua alikuwa hasemi kitu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anakuwa anasoma kwa sauti. Amefunga sala ile rakaa ya mwisho, unasikia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka labda aya nyingine anazisoma siri, ghairil maghdubi alaihim waladdallin qul huwallahu ahad Allahu samad. Yani anaonyesha kwamba anasoma. Wakati mwingine alikuwa anatoa sauti, wakati mwingine alikuwa anasoma bila kutoa sauti. Lakini maswahaba radhiallahu anhum wanasema tulikuwa tunajua qiraa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, bitirabi lihiyatihi, ndevu zilikuwa zinatikisika. Kwa hiyo wakati mtu anasoma unakuta mdomo unacheza na ndevu zinatikisika. Bismillahirrahmanirrahim, kul huwallahu ahad Allahu samad. Yani mtu akisoma, hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na ndevu nyingi, hasa akisema hizi ndevu unaona zinaenda zinacheza. Kwa hiyo katika sala hizi za siri ni sheria Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasoma. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika sala ya mfano anasema Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu ardahu, ya kwamba wenyewe wanasema kunna nahriz qiyam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dhuhri wal asri faharazna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhri qadr qira'ati alif lam mim tanzil sajda. Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema tulikuwa tunahesabu, tunakadiria kile kiwango, kile kisimamo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sala ya dhuhuri na vile vile katika sala ya alasiri.
Walikuwa wanakadiria kile kiwango ni sawasawa na mtu kusoma surati Sajida, namna gani alivyokuwa akikawia kidogo. Kwa kama tulivyosema katika darasa lililotangulia, ile rakaa ya kwanza ya dhuhuri inakuwa ni ndefu, halafu rakaa ya pili inakuwa ni ndefu, lakini urefu wake haufikii ile rakaa ya kwanza. Mfano kama katika rakaa ya kwanza ya sala ya dhuhuri umesoma alhamdu na walfajri. Alhamdu nafahamika ina aya 7, walfajri ina aya 30. Halafu katika rakaa ya pili ukasoma alhamdu labda na idha shamsu kuwirati ambayo ina aya 15. Kwa hiyo unakadiria, kwa maana ile rakaa ya kwanza iwe ni tofauti na rakaa ya pili. Rakaa ya kwanza iwe ndefu, rakaa ya pili iwe fupi. Hivi ndivyo alivyokuwa akitumia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati mwingine kwenye baadhi ya sala alikuwa anarefusha. Mfano imepokelewa kama Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna siku alisali sala ya magharibi akasoma sura ndefu, wakati mwingine amesoma sura fupi, wakati mwingine kasali sala ya alfajiri ambayo ni sala ambayo inatakiwa kisomo chake kiwe kirefu, lakini wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma sura fupi. Imethibiti katika sala ya alfajiri amesoma idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Raka ya kwanza akasoma idha zul, na raka ya pili kasoma idha zul. Kwa hiyo masahaba baadhi wakasema labda Mtume sallallahu alaihi wasallam amesahau. Lakini wengine wasema hapana, kusahau, amefanya hivi kuwaonyesha ummati wake ya kwamba inaruhusiwa. Unaweza ukasali mfano sala ya magharibi, raka ya kwanza alhamdu, ukimaliza alhamdu unasoma kul wallahu, raka ya pili alhamdu unasoma tena kul wallahu, kama alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipowasalisha maswahaba sala alfajiri. Raka ya kwanza anasoma alhamdu na idha zulzilatil ardu zilzalaha, raka ya pili anasoma alhamdu na vile vile akasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha. Kwa hiyo hii haswa inatokana na imamu. Imam aangalie wale watu ambao wako nyuma yake. Hawa watu ambao wako nyuma yangu, je, ni madhaifu? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha amma ahadukum an-nasa falyukhaffif, mmoja wenu atapokuwa ni imam akawasalisha watu, basi afanye takhfifu katika sala yake. Takhfifu sio haraka haraka kama baadhi ya misikiti ambayo wallahi ni hatari. Ni hatari, mtu anaenda spidi ya hatari ndani ya sala. La ilaha illa Allah. Haraka ya nini ndugu yangu? Imam, umebeba dhima kubwa juu ya kichwa chako. Kuna watu makumi na makumi, watu mamia wako nyuma yako wanaswali, wewe ndio unawasalisha. Kwa nini unawasalisha haraka haraka? Yaani baadhi ya misikiti ukiswali ukiwa umeshiba unaweza ukatapika ndani ya swala. Ukatapika kwa sababu gani? Kwa sababu imam hatulii katika rukuu wala katika sijida, anaenda haraka haraka. Allahu akbar, Allahu akbar, sema Allahu alhamida, Allahu akbar. Yani haraka haraka. Alajalatu min ashaitani, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-ta'anni min Allahi wal-ajalatu min ash-shaytan, hadithun hasan kama qala Sheikh al-Albani rahimahullah. Taratibu, upole katika mambo ni jambo ambalo linamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haraka haraka katika mambo ambayo hayahitaji haraka ni kutokana na shaitani. Kama sala, ndugu zangu kwa Islam, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo halitakiwi haraka.
Kamilisha masharti ya sala, nguzo za sala, wajibati wa sala, zile sunna za ndani ya sala zikamilishe Muislamu. Acha haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta hapa duniani ni kwa ajili ya hiyo sala. Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Miongoni mwa sababu za kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini unakuwa na haraka katika sala? Unaharakia nini? Unaharakia wapi? Ndugu zangu katika imani, tutulie katika sala yetu. Tutulie katika sala yetu. Tuache haraka ndugu zangu katika imani. Mambo ya dunia hayaishi. Mambo ya dunia hayana mwisho. Biashara hazina mwisho ndugu zangu katika imani. Mtu anasali haraka haraka ili awe business, madili yasimpite. Acha haraka Muislamu, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa na khushu na unyenyekevu. Unaharakia nini? Unaharakia wapi? Hayo mambo ya kidunia utayakuta hayaendi fasi, lakini sala ukiipoteza sala, wakati unakwenda, muda unakwenda. Huu muda unaopoteza katika hii sala hautorudi mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kutekeleza sala vizuri. Tuache haraka ndugu zangu katika sala. Tusali sala ambayo ina utulivu ndani yake, sala ambayo ina khushu, ina unyenyekevu. Kwa sababu gani? Tunasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa haya machache kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vijavyo tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo katika dini yetu ya Kiislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu awasamee wazazi wetu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba mwisho mwema. Ya Allah, tunakuomba mwisho mwema kwa rehema zako ya Karimu ya Rahim, innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokiri sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti.